Na bango limechanwa, ujue ujumbe umeshafika.
Unajifanya bingwa sana wa kutunga sentensi na nahau zilizonyooka.
Kama mmeshindwa kunisaidia kuniletea chakula mimi nikala hapa, basi acheni.
Mimi nimefikiria nikuoe wewe.
Wewe unakuwa kama mpumbavu wewe.
Ningelikuwa najua ningekuuliza.
Mpaka wakati mwingine nahisi labda nitakuwa nimeolewa au ndani.
Hivi haya ninayoyasikia ni masikio yangu au
Kuhusu nini?
Umesahau kama mimi nimeacha ndoa yangu kwa ajili yako, alafu leo unaniambia upuzi unarudi nyumbani. Mimi unaniachaje hapa?
Ajifanya kidume cha kutembea na wake za watu eh. Sasa mwaka huu atakojua dagaa.
Yaani hauna akili hata moja.
Yaani mimi nimeacha kufanya shughuli zangu, najua na mambo ya muhimu kuongea, alafu unaniambia upuuzi.
Hili tatizo sio lako peke yako. Litakapokuja kuota mizizi, itakuwa ni janga kwa familia nzima.
Hakuna tatizo kwa sababu nimefuata taratibu zote za kidini.
Unasubiri nini msioni?
Hivi ni kwa nini wanawake mlioolewa huwa mlizikagi na ndoa zenu?
Alafu usitufanye kama si hatuna akili. Umesikia wewe Chisco wewe?
Mimi kwani nimekuja kutengeneza TV na mambo ya mafriji, sio kuja kutiana mimba.
Kwa hiyo na wewe tunaenda au unabaki unacheza namba yangu?
Unakuwa mshenzi kiasi hicho.
Umesahau kama wewe ndio umemuoa mume wangu, alafu sasa hivi unaniambia sijui unataka kurudi, unarudi vipi yani?
Ina maana ndio umeamua kutoa hadi ya tatu.
Kama umeshindwa naomba uende. Tabia kunichunguza chunguza sipendi.
Achana na ule mke wa Sule.
Hivi unajua unapotoa talaka hadi malaika watu wanasimama.
Acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu.